Kupanga sehemu nyingine. Ilikuwa ngumu kwa Steve kukubali hilo wazo, sababu mama mkwe kuishi naye ni kipengele, ukijumlisha na zile dharau zake ndo anachoka kabisa. Lakini ndo hivyo, hakuna namna nyingine ya kufanya. Steve akaanza kulia sana, anauliza haya ndo maisha gani sasa? Mbona anapambana sana lakini anazidi kuwa magumu tu. Mke ndo kumtuliza sa mme wake. Basi Nkechi akaenda kumwomba mama yake awape nafasi kwa muda tu pale nyumbani kwake. Mama kama kawaida yake akaanza kumwaga masimango, matusi mengi. Mwisho wa siku akawakubalia, lakini akawapa wiki kadhaa tu. Baada hapo atajua atakapokwenda. Kweli mzee, washikaji wakahamia kwa mama. Mchizi anacheki mlango haufungi. Anamuuliza Nkechi, mbona mlango haufungi? Mimi najiona kama niko uchi tu hapa. Kesho itabidi nimuite fundi. Nkechi akamkataza akamwambia aridhike tu ili mambo yasiwe mengi, maana huyu mama wanamjua. Basi wakaanza kucheka mule chumbani, michezo ya hapa na pale na nini. Huku sebleni mama anapiga mahesabu ya mgawani kule. Mara anasikia kelele, watu wanacheka. Ah, huu ni ujinga gani huu? Hawa watu wana raha gani? Au wamekunywa gongo iliyo expire nini? Akatia pesa katikati ya daftari, akawatimbia chumbani. Nyie ni wajinga eh? Hamna akili. Nyie ni washenzi sana. Yakaanza masimango. Alimtolea maneno mazito mno ndugu Steve. Na pointi kubwa ni mchizi kutokuwa na pesa. Mwisho Steve akatoka mule chumbani akaja kulala hapa sebleni. Mawazo mengi. Nkechi akataka kumfata mme wake, mama akamzuia kisha akamfungia humo chumbani. Anawatenganisha wanandoa. Kesho yake asubuhi Steve anatoka nje mihayo mingi.